Dada njoo. Yule pale. Huyo hapo. Njoo. Uende kwa shemeji yako. Msamehe shemeji yako. Simama pale. Msaidie basi. Mbona mnamwacha anakuja huko? Simama pale. Uende kwa shemeji yako. Umemchukia shemeji yako. Baada ya dada yako kufa unamchukia. Ndani ya kilindi cha moyo wako humtaki kwa sababu alikufukuza. Yeye alikufukuza kwa sababu akikuona anamuona mke wake, anaumia. Ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Acha kumchukia, msamehe leo, ufunguliwe. Roho ya ulevi iliachiliwa kwenye familia yenu. Ndio maana dada yako alikufa kwa ulevi. Yesu anakutaka na anaongea na wewe kwa mara ya mwisho. Ya mwisho. Hautakiwi kufa kama ndugu yako. Na mpaka leo hujawahi kupata amani tangu amekufa, na anakuja. Ndugu wangu, acha pombe. Si kwa nguvu wala kwa uweza tunaweza kuacha vitu, ni kwa neema. Nasema Bwana anakusaidia na wewe utaacha pombe na hautokufa kama dada yako, na utazaa mtoto wa kike. Hii roho haiondoki kwa sababu tayari umemshikilia shemeji yako. Mtoe moyoni mwako leo. Unaona anavyolia? Kambeba. Kambeba. Yeye anaumia kwamba mimi mke wangu amekufa, huyu shemeji anakuja kuja hapa, afu huyu shemeji kafanana na mke wangu, mimi naumia, mimi toka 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 toka. Haleluya! Uponywe jeraha lako leo katika jina la Yesu. Uponywe maumivu yako leo katika jina la Yesu. Wewe si wewe utaweza kuacha bia, Mungu anaingilia kati. Msamehe. Ulikuwa unasema hutomsamehe?
Nimsamehe.
Ulikuwa unasema hutomsamehe?
Nilikuwa nimekataa kumsamehe.
Mpigie Yesu makofi. Ulikataa kumsamehe
Nilikataa kumsamehe.
kwa sababu dada yako amekufa,
Alinifukuza pale.
alikufukuza. Sasa naomba nikwambie anakupenda.
Asante.
Yeye alikufukuza kwa sababu akikuona anaona ile picha ya mkewe. Usihukumu. Huyu alimhukumu. Sasa unaenda. Nabii Oliver ameshasema unaenda.
Amen.
Sema mpaka yeye mwenyewe kule aliko mbingu iseme na yeye, sema nimekusamehe.
Nimekusamehe shemeji.
Sema shemeji nimekusamehe.
Shemeji, nimekusamehe.
Yes. Na kama unasema kutoka ndani ya moyo wako, inua mikono yako juu, uchungu wote wa msiba leo unaondoka. Kilio kinaondoka. Kila nguvu iliyokufunga toka kwa jina la Yesu, huyo aufunguliwe. Ondoka. Majini, mashetani wa ukoo wake ambao mmesababisha anywe pombe, jivuna uondoke. Ametamka, amesamehe. Toka, toka roho ya ulevi, toka roho ya kuaibika, toka mapepo mliokaa kwenye huo mwili mnaoleta ulevi, ondoka, ondoka kwenye huo mwili na usirudi tena. Mpe Yesu utukufu. Hiyo ndio inasababisha afunguliwe. Hiyo ndio inasababisha afunguliwe. Alikuwa amembeba mtu moyoni. Mungu akusaidie. Wewe ambaye una ushuhuda, karibu mshuhudie Mungu, shetani aibike.
Bwana Yesu. Nilikuwa naumwa, Yesu ameniponya. Nilikuwa hivi, Yesu amenisaidia. Yesu ni mtenda miujiza. Amekufanyia nini wiki hii? Amekufanyia nini wiki hii? Amekufanyia nini Yesu wiki hii? Karibu ushuhudie na kusubiri. Inua mikono yako juu. Unamkubali Yesu? Unampenda Yesu? Baba, naachilia neema yako juu ya mwanamke huyu. Nafungua kipawa chake cha kusuka nywele. Mashetani toka! Ondoka! Ondoka, acha kumrudisha dada, afunguliwe. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka majini yote. Bye bye. Ondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Huyu akitii neno la Mungu, baada ya miezi 3 mtamshangaa.
Amen.
Pigie Yesu makofi.